Huo ndio mwelekeo wa Tanzania ninayotaka kuijenga. Ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania mniamini. Mimi sitakuwa rais wa maisha, lakini nilipanga katika kipindi cha miaka 10, kama Mungu atatujalia, niache Tanzania katika ukurasa mwingine mpya. Tanzania ni tajiri. Katika kipindi cha miaka 5 katika Tanzania tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487, dispensary zaidi ya 1000 na kitu, hospitali za wilaya zaidi ya 99. Hatuwezi kushindwa kituo cha afya cha mji huu ambao unakuwa kwa kasi. Ziba panapendeza, yaani ukiangalia ni kama wilaya wilaya hivi. Kwa hiyo mimi nawapongeza ndugu zangu wa Ziba, tunaona hayo manyumba pye safi tu, karasa mera kuikoria tu, unajua kabisa kwamba hapo umefika kwa watu wachapakazi. Na siku zote tumekuwa tukiwaambia na asiyefanya kazi na sile. Ninyi mmefanya kazi. Pamba mnalima kila mahali, mazao mnalima, na dhahabu kule bado mnachimba. Nasema uongo? Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka mimi. Sisi serikali tutengeneze miundombinu, umeme, maji, barabara, simu na mambo mengine. Na ndiyo maana na treni tunayo tunaijenga iende mpaka Mwanza ya umeme. Na ndiyo maana tunatawanya umeme kila mahali. Na ndiyo maana tuna mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere. Lengo ni kuitengeneza Tanzania hii, Ziba hii iwe kama Ulaya. Nikizungumza hivyo watu wengine wanaweza wasiamini. Watu wengine watawaambia, mbona hatupate mikopo? Kwa nini ukope na wewe ni tajiri? Kwa sababu hela zipo, kwa mafisadi tumezichukua. Ukakope tena wakati hela unayo keshi. Na ndiyo maana hata kununua ndege hatukukopa. Tangu aondoke Nyerere tulikuwa hatuna ndege Tanzania. Tulikuwa tunazidiwa na nchi hata ndogo ndogo. Leo tuna ndege 11. Ukitaka kuleta madawa kutoka Ulaya lazima utumie ndege. Huwezi ukaleta kwa bajaji. Ukitaka kuleta watalii watapanda ndege, hawapandi basi. Na ndiyo maana wanapokuja watalii huku wanaacha pesa. Pesa hizi ndizo tunazitumia sisi kuleta maji kutoka Ziwa Victoria. Pesa hizi ndizo tunaleta madawa. Pesa hizi ndizo tunatengeneza madaraja kama daraja la Manonga. Pesa hizi ndizo tunazitumia hata kufufua jineri zetu ambazo zilikuwa zimekufa zaidi ya miaka 30. Leo jineri ya Manonga zinafanya kazi, imetengeneza ajira kwa vijana wetu. Nani hajui daraja la Sibiti halikuwepo? Leo magari yanapita yanakwenda mpaka Simiyu. Nani hajui? Nani hajui mji wa Singida haukuwa hivyo ulivyo leo? Nani hajui kwamba tumehamisha makao makuu mpaka kuyaleta Dodoma na Dodoma inabadilika? Nani hajui? Nani hajui kwamba maeneo haya hayakuwa na umeme? Nani hajui? Nani hajui sasa tumeanza kuleta miradi ya maji? Nani hajui kwamba watoto wetu walikuwa wakienda shuleni wanarudishwa kwa sababu hawajalipa ada? Leo wanasoma bure. CCM oye! Misigiri oye! Kwa haya yote tuliyoyafanya hatutakiwi kuhukumiwa. Tumeyafanya kwa mapendo makubwa, kwa imani kubwa ya kuwatumikia Watanzania. Na ndiyo maana nimekuja tena kuwaomba kura. Nimekuja kuwaomba kwa sababu ninajua tuliyoyafanya tuliyafanya pamoja na ninyi. Tuliyafanya pamoja na ninyi. Na ndiyo maana nimesema siwezi nikaliacha taifa hili liangamie, likaingia mikononi mwa watu matapeli, likaingia mikononi mwa watu waongo. Nataka taifa hili nikiliacha niliache kwenye mikono salama. Na ndiyo maana mnafahamu, na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwashukuru wachungaji na Watanzania na mashehe. Tulisimama pamoja katika kuliombea hili taifa kwa ajili ya ugonjwa wa korona. Nchi nyingi bado zinalia na korona. Mungu akatusikiliza. Ninaomba katika swala hili la uchaguzi, Nalo tuendelee kuliombea ili Mungu atusikilize, tuvuke salama na tukachague salama, lakini tukachague kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Msigili oye! Iramba oye!
Mheshimiwa Rais, malalamiko haya ya mashamba ya Sarara ni mashamba ambayo yalikuwa ya bega kwa bega, mashamba ambayo yalishashughulikiwa kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa, baraza la madiwani, mimi kama msimamizi ambaye nina vyombo vya dola, sasa tukawa tumesimamia eneo lile kwa maana lipo kwa ajili ya uwekezaji, liko mjini Kiomboi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, swala hili linafahamika ni la uwekezaji na tayari mipango ya wilaya.
Jamani, mimi nasikiliza hapa, mnataka niwasikilize ninyi tu? Naweza nikaacha kulisikiliza,
Mheshimiwa Rais,
maana nimemsimamisha DC hapa. Ni heka ngapi?
eneo lile lina ekari 553, lakini kati ya ekari hizo ekari 100 kama 200 hivi zimetengwa kwa ajili ya makazi, walibadilisha matumizi ya ardhi.
Wananchi waliomo humo ni wangapi?
Mheshimiwa Rais, eneo hilo tulishapitia,
Nijibu swali langu, wananchi wanaokaa humo kwenye eneo wako wangapi?
hakuna wananchi wanaokaa mle, lakini wanalima
Wanalima eneo kiasi gani?
karibu sehemu kubwa ya eneo, kama ekari 100 tu na kitu ndo hazilimwi.
Hekari 100 na kitu ndizo hazilimwi.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo hekari 400 zinalimwa.
Ndiyo Mheshimiwa Rais,
Haya, hekari 400 zote nawapa wananchi, muendelee kulima mle. Haya, teremka. Msigili oye! Msigili oye! Kwa hiyo uwekezaji mtabaki na heka 100, zile heka zingine wanapewa wananchi waendelee kuzilima. Msigili oye! Jamani, si tumemaliza? Sasa si mniruhusu niondoke? Wangapi watanipa kura?
553, lakini kati ya ekari hizo ekari 100 kama 200 hivi zimetengwa kwa ajili ya makazi, walibadilisha matumizi ya ardhi.
Wananchi waliomo humo ni wangapi?
Mheshimiwa Rais, eneo hilo tulishapitia,
Nijibu swali langu, wananchi wanaokaa humo kwenye eneo wako wangapi?
hakuna wananchi wanaokaa mle, lakini wanalima
Wanalima eneo kiasi gani?
karibu sehemu kubwa ya eneo, kama ekari 100 tu na kitu ndo hazilimwi.
Hekari 100 na kitu ndizo hazilimwi.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo hekari 400 zinalimwa.
Ndiyo Mheshimiwa Rais,
Haya, hekari 400 zote nawapa wananchi, muendelee kulima mle. Haya, teremka. Msigili oye! Msigili oye! Kwa hiyo uwekezaji mtabaki na heka 100, zile heka zingine wanapewa wananchi waendelee kuzilima. Msigili oye! Jamani, si tumemaliza? Sasa si mniruhusu niondoke? Wangapi watanipa kura? Hili tatizo la ardhi limekuwepo. Limekuwepo kwa sababu Tanzania tunapanuka. Sasa hivi tuko watu zaidi ya milioni 60. Wakati tunapata uhuru Tanzania tulikuwa milioni 10. Kwa hiyo mahitaji ya ardhi yameongezeka kulingana na watu tunavyoongezeka. Mahitaji ya ardhi kwa ajili ya kilimo, mahitaji ya ardhi kwa ajili ya mifugo, mahitaji ya ardhi kwa ajili ya matumizi mengine. Ninafahamu hii changamoto haiko Msigili tu, iko maeneo mengi, na ndiyo maana kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 inazungumza juu ya matumizi bora ya ardhi, na ndiyo maana ardhi yote ya Tanzania imepewa mamlaka chini ya usimamizi wa rais. Rais ndiye ana mamlaka ya kufuta au kubadilisha matumizi ya ardhi yoyote. Mimi niko hapa mgombea wa urais, lakini urais wangu bado ninao mpaka hata sasa, mpaka siku atakapoapishwa rais mwingine.
Sasa kwa sababu mimi mpaka leo, sikilizeni basi, CCM oye! Sasa kwa sababu mimi mpaka sasa hivi ni rais, ndio maana nimetoa maagizo haya.